Nikiwa kule Mombasa, I remember one day akataka kunipruvia vile atasimama na mimi. Sitakai kusema ni Yesu, maana hakuniambia ni Yesu. Unajua siku hizi mtu akiona tu mtu amevaa nguo nyeupe anasemaga niliona Yesu. Nani alikwambia? So alisimama mbele yangu, nikaona mtu amekuja na gari akamimina, hazikunipiga zinampiga yeye. Akaniambia hivyo ndivyo nitakulinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nini nataka kusema? Yesu amesimama kwa nafasi ili amake sure tuko protected. Na naomba kwa jina la Yesu mwaka huu kubali kutembea na Yesu. We are Jesus who is still in the gap. Sisi ni wafanyikazi wake. Na leo nataka Mungu atusaidie kila mtu asimame katika position yake. Usimame katika mwanya umwambie Mungu, nimekataa kuwa mtu wa kawaida. Let's stand in the gap to protect our brothers and sisters, those who are wounded, walio na vidonda, tusimame na wao tuwatetee. Haleluya. Unafikiria, sijui unafikiria nini every evening ukiangalia news unaona mtu amekufa, mtu ameuawa. Yaani kila jioni lazima watu wameuawa. Sema my Father and my God. Hilo tunaikataa kwa taifa letu kwa jina la Yesu. We are going to stand in the gap in prayers. We are going to intercede for our community. Hallelujah. Our children wanatuhitaji. Saa hii hakuna shule utasema iko salama. Mwingine ananiambia nataka kutoroka shule ile yako, aombe transfer kwa sababu iko na mavitu. Praise the Lord. Hakuna shule ambayo utakuta iko salama. Hakuna mahali ni salama. Kwa Yesu peke yake ndio ni salama. Somebody say amen. Ambia mtu kwa Yesu ndio ni salama peke yake. Economy ya Kenya inahitaji our prayers. Tusimame katika nafasi mwaka huu. Hallelujah. Lazima tupigane na watu wanaitwa waganga na wachawi. Wakiulizwa adui yao kubwa wanasema ni wewe. Tonight tunakwenda kupigana na wao. Tunakwenda kupigana na forces za kiuchawi na ushetani, the marine spirit, the sorcerers. Niliomba Mungu tulipokuwa tunavuka mwaka, maana nilisikia rohoni ya kwamba Mungu atawapatia nguvu. Unapoingia mahali kuna uchawi, inakataa kuwaka. Unajua hakuna mahali Yesu amepatia power to kill, lakini amepatia power and authority to destroy their kingdom. Angalia yeye Peter ameingia katika mji fulani, not Peter, Paul, katika Acts chapter 13 kuanzia verse 5 kuendelea, verse 6 kuendelea. Kuna mchawi alikuwa anaitwa Elima mchawi. Yaani huyu jamaa akawa gavana anataka kusikia word from the man of God, lakini akaroga kuharibu ile connection. Praise the Lord. Alipofanya hivyo, Biblia inatuambia namna gani? Hebu enda next tuone vile inasema. Huyu mchawi alikuwa an intelligent man sent for Barnabas and Saul because he wanted to hear the word of God. So governor ametumana. He wanted to hear from the Lord. Next. But Elymas the sorcerer, for that is what his name is, opposed Of God. Lakini yeye naye anaroga. Inua mikono useme, my father, my father, kila mrogi anayeroga maisha yangu, maisha ya watu wangu, mwaka huu uchawi haitafanya kazi.
And finally, sema finally, ikafika mahali sasa Paul akaelewa na akamuuliza, ewe adui wa haki, ni hata lini utapotoza njia za Mungu zilizonyooka? Kwa hivyo njia za Mungu zilizonyooka, mwanadamu asipopata kuelewa anaweza akakaliwa. Praise the Lord. Biblia inasema akashindana nao. Kwa hivyo tunashindana. Tunafanya nini?
Tunashindana nao, lakini ile nguvu umepokea leo na ile ulipokea tukivuka mwaka wale walikuwa ni nguvu ya kukupatia ushindi. Ninaongea katika ulimwengu wa kiroho ya kwamba from today receive power and authority to conquer the battle.
Ushinde vita. Akashindana nao. Yeye alifikiria anashindana na mtu, kumbe anashindana na nguvu za Mungu, akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Next. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu, akijaa nini? Unajua wewe ni hekalu la Mungu. According to 1 Corinthians chapter 3 verse 16, wewe ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Hallelujah.
And verse 17 inasema, na mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu ataharibu mtu huyo.
Kwa hivyo kuna wakati tunafikiria ni shetani anaharibu watu, lakini ni Mungu anawaharibu kwa sababu na wao wameharibu hekalu. No way that you can fight Satan na wewe unafanya tabia za kishetani. Praise the Lord. Unafanya tabia za kishetani. Kuna watu ni intercessors sana, wanapenda kuomba sana, hata unaamka usiku kuomba, lakini wewe si mwaminifu kwa Mungu wako. Mwaka huu jaribu uwe faithful to your God, uwe mwaminifu, ogopa dhambi. Ndio ukisimama ukiongea neno linatimia. Praise the Lord. Ndio ukisimama useme I bind you Satan, anakamatwa hivyo. Because maandiko yanasema kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo ninyi. Na hii ndio neno watu wataki kusikia about holiness nowadays. Ukiambia mtu utakatifu, anakuambia maisha no maya. Ukimwambia habari ya kuachana na uzinzi, usherati, anakuambia, mwingine hata niliona anauliza wacha hata nisitamke hilo neno maana lina aibu hata kutamka. Yaani anasema nini hiyo unaambia mtu sasa asifanye, kwani utaenda nao upeleke wapi? Lakini Biblia inasema namna gani? Inasema usizini. Full stop. Hallelujah. Uwe na njaa, uwe hujalipa rent, maandiko inakwambia weka tumaini lako wapi? Kwa Mungu, si kwa mtu. Hallelujah. And by the way, mimi nakwambia for free, for free. Sijawahi ona mtu amefanya ukahaba watoto wakasoma na akakuwa mtu, hiyo familia ikawa ina heshima na watu wazuri. Sijawahi ona mlevi, niambia hata ichuka wale unajua, ameuza pombe, ameuza pombe, mke wake, watoto na yeye wako salama. Niambie ni nani? Haleluya. Hakuna, kwa sababu ile ni pesa haramu. Pesa ya ukahaba ni pesa haramu. Nimekutana nao wengi miaka ile nimehubiri. Huyo mtu nakuta ya kwamba anafika amesomeza mtoto, amempeleka shule, saa zile tu ako almost anaingilia hiyo maneno, saa zile ako almost ndio huyo amepata mimba. Saa zile vile vile ulifanyia wengine unafanyiwa hivyo. So be careful. Turudi pale kwa Elima pale katika Matendo ya Mitume 13.
Mahali tumeachia. Haleluya. Sasa huyu Elima akawa anapinga. Praise the Lord. Then Saul, who was also called Paul, filled with the Holy Spirit. Mimi naomba tujazwe na hizi nguvu. Unajua kuna kuwa Roho Mtakatifu ako juu yako na ako ndani yako. Watu wengi Roho Mtakatifu hajawahi ingia ndani yao, ni kuwaguza huwa anawaguza. Neighbor anapowakisha moto, unasikia moshi inaingia kwako, lakini moshi haiwezi kukusaidia. Sasa Patrick, neighbor amewakisha moto, moshi inakuja kwako, inaweza ikachoma nyama. Sasa kuna watu hata uguzwa na moto wanagaragara chini kabisa. Roho ameguza wao wanalipuka, maana yeye akiingia anaingianga na fujo. Shetani naye akiingia anaingianga ametulia, akitoka anatoka na fujo. Lakini Roho Mtakatifu yeye huingia na fujo na anatoka polepole. Shetani naye anaingianga akiwa amejificha, masaa ya kutoka. Hata unakuta mpaka ufungwe miguu juu hata mguu unarusha huko, umesahau kama wewe ni mwanadamu, kwa sababu ni daimono zinatoka. Lakini Roho Mtakatifu anaingianga kwa fujo. Haleluya.
Amen.
Sasa akiingia akuguze hivi, unasikia kama umeguza stima. Lakini Roho Mtakatifu hawezi kaa ndani ya mwenye dhambi, lakini atakuguza. Yeye ndio uguza hata wenye dhambi ndio waokoke, lakini ndiye ingia hapa, lazima ukubalie Yesu. Haleluya. Haleluya. Lazima ukubali kukiri Yesu ndiye apate nafasi ya kuingia ndani yako, ndiye akae ndani yako, ndio uanze sasa kutembea na signs and wonders. Kwa nini watu miujiza itendeki? Because si lazima uwe pastor ndio miujiza itendeke. Simeoni hakuwa pastor, alikuwa mzee wa kanisa. Haleluya. Na alihubiri very simple. Injili very simple. Na hata akigongwa mawe akaona mbingu imefunguka na akaona the Son of God. Haleluya. Sisi tumehubiri miaka hiyo yote bado haijafunguka mbingu. Tuone the Son of, lakini kidogo tu. So now Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu, get me very clear. Sauli hakuwa mwanafunzi wa Yesu wakati alikuwa aliokoka kama vile mimi na wewe tumeokoka. Haleluya. Lakini imani yake ikawa juu juu hata kuliko kifo. Anaambiwa mwenye huu mkanda akiingia huko atauawa. Anasema kufa ni faida na hata kuishi. So haogopi kifo. Maana mtu ule huogopa kifo ni ule mtu ajui anaenda wapi. Praise the Lord. Akamkazia macho. Aha. Next. Akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi. Kwa hivyo wachawi ni wana wa Ibilisi, adui wa haki yote. Kwa hivyo mchawi ni adui wa haki. Haurogwi kwa sababu umetenda dhambi. Anasema umwache, uache kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka. Aha, next. Basi angalia mkono wa Bwana u juu yako. Hii ndio ninasema sasa ya kwamba utakuwa na nguvu, maana mkono wa Mungu uko juu yako, alafu utakuwa unaongea. Unajua, let me tell you, kuna watu wanatangaza, wana decree things, lakini hazitendeki, maana wako wakafu, hawana nguvu za Mungu. So inasema, anamwambia mkono wa Bwana ujuu yako, nawe utakuwa kipofu usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumuongoza. Nao hakumuua, lakini ali make sure that this man, maana mkono wa Mungu uko juu yake, yeye aliongea vile itakuwa, hutaona. Haleluya! Hutafanya nini? Hutaona. Kwa hivyo mkono wa Mungu ukiwa juu yako,
Shinda vita vya kila aina. Somebody say amen. Mtu aseme amen. Nataka tusome Ezekiel 33 mstari ule wa 3 ndio tuweze kumalizia hapo, ili niweze kukuombea ndio tuingie katika maombi pia. Thank you Holy Spirit of God. Ezekiel 33 mstari ule wa 3. Kama hajafika naweza nikawa nasoma yangu maana niko naye. Haleluya. Wacha nianze verse 1. Weka verse 1, kuanzia verse 1 ambayo inasema, the word of the Lord came to me, Son of man, speak to your people and say to them, if I bring the sword upon land, and the people of the land take a man from among them and make him their watchman. Praise the Lord. Watchman ni mtu wa kuangalia, ni mtu wa kuchunguza ni nini inaendelea. Kwa hivyo unapokuwa wewe ni watchman katika nyumba ya baba yako, katika nyumba, because kuna watu kwa Biblia, mmoja wao akiwa wale binti wa Zelofehadi waliuliza, why should we keep quiet jini ya baba yetu ipotee? Hallelujah. Daudi anaulizwa, whose sons are you? Meaning that jini ya baba yake ilikuwa ijulikane. Kwa hivyo sasa hapa tunahitaji mtu atakayesimama kama Daudi, aangalie Goliathi, aone this man hatumii nguvu za kawaida. Maana Biblia inatuambia Goliathi alilaani Daudi kwa miungu yake, meaning that Goliathi hakuwa mtu anajua vita, lakini alikuwa na force ya miungu yake. Kuna watu nimewahi ombea na kuambia huyo mtu akiongea tunasikianga kutetemeka.